Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana amekiposti na kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, ambacho tumeona why tusikusogezee mwana Together ili uweze kujua kwamba superstar wako huyo anasema nini, au sio?
Kabisa, unajua alikuwa amekaa kimya kidogo na sio kawaida yake kukaa siku 4-5 hivi hajapost kitu chochote, hajaandika caption yoyote, kwa sababu yeye ana inspire vijana wengi sana. Kuna watu wanajifunza kupitia yeye, kupitia caption zake mtu anabadilika. Huwa na caption zake ambazo akiziandika mtu anaweza kujifunza, sio kuburudika tu kwamba Zari kavaaje. Ukisoma caption zake unakuwa unajisema da, kamaisha kitu fulani ambacho ni kizuri sana. Kinabadilisha, kinaweza kukujenga, kikakutoa kwenye msimamo uliokuwa nao mara ya kwanza ukaenda msimamo mwingine.
Ndio maana aga anamwambia kwamba be inspired.
Be inspired, ya, na nani yule anasema, na pia anasemaga nani Jamal Gaddafi, be inspired haina kufeli. Kwa hiyo unatakiwa ukubali, yani ujifunze kupitia mastaa wako, usijifunze wewe mwenyewe na usiendelee tu kuwa unamkosoa mtu, lakini kumbe yule mtu ambaye unamkosoa ana kitu ambacho unajifunza wewe na ukabadilika kutoka sehemu iliyokuwepo mwanzoni kwenda kwenye sehemu nyingine kabisa ya maisha.
Wanasema sio kila mtu ana kila kitu.
Sio kila mtu anajua kila kitu, ila kila mtu anajua kitu.
Kweli kabisa. Sasa Zari the Boss Lady bwana, kwanza jana inavyoonekana alikuwa kwenye kapati fulani hivi ambako niweza kuona kwenye Insta story yake ameposti video fulani hivi, alikuwa sijui wapi huko, naona unajua tena mwanadada huyu ni moja kati ya mtu ambaye anakula sana burudani.
Yeah, okay.
Hasa hizi siku za weekend hizi na nini. Leo leo Jumapili manake weekend kwake ndo aga anazifanyia kazi kwa sababu zile siku zingine zote anakuwa katika kuhangaika kutafuta pesa.
Yeah, leo Jumapili, yeah, sure. Of course. Na kwa majukumu ya kazi zaidi.
Lakini kuna wanawake wengine hawanaga weekend.
Yeah.
Analia hawanaga siku za kazi.
Wenyewe wapo tu ikitokea yani wale
Yaani yeye mpogo tu. Kwa hiyo maana yake hafanyi kazi huyu.
na wale ni wale watu ambao kidogo nakuwa hana kazi maalum ya kufanya. Mimi naamini kabisa kama mtu ana kazi maalum ya kufanya, maanake atakuwepo zile siku za kazi atakuwa anafanya kazi. Na siku zingine ata ile siku kama ni mapumziko kweli weekend anaitumia kama weekend.
Lakini nasema superstar wengi bwana na kazi zao bwana.
Ya, wale wengi asivyo wanafanya hivyo.
Yaani dunia imeshabadilika, wanawake wa sasa hivi ni wanawake ambao wanajituma kweli kweli. So Zari bwana ameweza kuposti hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja kuambatanisha pia na ujumbe ambao unasema kwamba anasema mwanamke imara siku zote waga hazaliwi simple.
Ni wapambanaji. Kirahisi rahisi.
Kirahisi rahisi tu. Anasema kwamba mwanamke imara siku zote waga hazaliwi simple. Anasema kwamba siku zote waga anasongwa na dhoruba kwenye kila kitu ambacho anakifanya.
Okay.
Kwa ujumbe wake huu ni mfupi lakini una maana kubwa sana.
Kabisa.
Anasema wanawake ambao ni imara, siku zote wapambanaji wale watafutaji, aga wazaliwi kirahisi.
Wapambanaji huwa hawazaliwi kirahisi rahisi. Okay.
Kirahisi tu hivi hapana.
Okay.
Anasema kwamba siku zote waga wanasongwa au wameumbwa, wameumbiwa majaribu, zoruba za hapa na pale kwenye kila hatua ambayo wanaipiga.
Okay. Wanaopitia. Kwa maana yake sio kirahisi rahisi tu, kwa sababu hawa wanawake, kuna baadhi ya wanawake ukipigwa jaribu moja, yani kipimo cha kwamba je, mwanamke ni imara kweli? Maana yake sio unakuja unapata tukio moja au jaribu moja unarudi nyuma hatua kadhaa, sema da, mimi nimeishi ile kazi kwa kuifanya. Kwa maana yake unakuwa sio strong woman. Kwa strong woman Zari anasema kwamba huwa wazaliwi kirahisi rahisi na ni watu ambao wameumbwa kupambana na dhuruba tofauti tofauti.
Kweli.
Umeona? Kwa mwanamke ambaye unapata changamoto za maisha afu kaendelea kustand, ukaendelea kufanya kazi zako, basi wewe mwanamke shupavu, yani maana yake ni mpambanaji.
Zari anakuita wewe ni mwanamke shupavu.
Unakutana na changamoto lakini bado ukati tamaa, unaendelea. Usio unapigwa tukio moja tu unarudi kabisa, sema mimi hiyo kazi hakuna kabisa. Unajua kuna wengine hata kipindi cha JKT, mtu ana JKT, madada mpaka wanatoroka JKT kwa sababu ya vitisho kama vile unapigwa, unasema ah, mimi hamna hii kazi siwezi, mimi rudi nyumbani. Kwa hiyo unakuwa sio strong woman. Strong woman ni yule ambaye anapambana kwa kila hali inomfesi mbele yake, alafu bado dhuruba tofauti tofauti zinamkuta lakini bado kasimama anaendelea kupambana. Huyo ndio strong woman.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo naye Zari anajiweka kwenye kundi la strong woman.
Kwa sababu si mpambanaji.
Unajua unakuta labda aje kupigwa matukio ya kumtikisa akarudi nyuma, anakutana tu na matukio madogo madogo.
Ye siku zote ana flow.
Unakuta kuna jamaa, kuna matukio mengine ambayo ukifanyiwa hata kama ni mwanaume au watu wanawake wenzako akufanyia, wanasema da, hapana ise, kwa hii changamoto bora mimi nijiweke pembeni.
Huenda hajakutanaga matukio makubwa. Unajua kuna wanawake wengine au wanaume wanapitia changamoto ngumu, basema hivi maisha kweli mbona kama vile hayana maana. Kweli mimi ndo napitia hivi.
Lakini ukiangalia historia ile ya Zari ni mwanamke ambaye ametokea hali ya chini sana.
Okay.
Kwa hiyo maana yake mpaka kuja kufika hapo alipo, basi ameshakutana na kila hali ya zoruba.
Of course. Yeah.
Kwa sababu kuna wale ambao wanazaliwa na vikuta.
Yeah, of course wapo wengi mno.
Au ndo kidogo hawezi akapitia zile hali ambazo ni tata.
Kweli.
Lakini mtu ambaye ni hustler, mtu ambaye anatafuta mwenyewe mpaka kuja kukamilika, japokuwa kuna wengine wanasema kwamba zile mali ameachiwa na mzee Ivan, kuna wengine wanasema sijui nini, unajua zile.
Kila mtu anakuja na la kwake.
Lakini yote na yote, hata hivyo tu kuzishikilia mpaka leo bado zipo.
Toka asili miaka mingapi toka ametangulia mitatu.
Mitatu.
Of course mpaka sasa hivi bado anasimamia miradi kama kawaida.
Naona mpaka leo bado zipo. Kwa inavyoonekana ni kwamba Zari the Boss Lady pia ni mwanamke imara. Kwa lazima tu kuna majaribu ya hapa na pale ambayo aga anakutana nayo, misukosuko za hapa na pale ambazo aga anakutana nazo, lakini bado anasimama imara, kama vile ambavyo alikuwa kwa Diamond alafu akapigwa kibuti.
Kabisa.
Kwa kama angekuwa ni mwanamke akuyumba, hata miradi zile zingepotea.
Angeanza kulialia, unalia wewe unaumia, tunalilia mapenzi mtu akasha. Lakini ila ni tofauti, unajua kuacha ni tofauti na kuachwa. Yaani yeye kwa sababu si aliondoka yeye mwenyewe, maana yake ndo alifanya maamuzi. Yaani sio kwamba Diamond ndo alimwacha. Kwa kama Diamond yeye angemtime akamwacha, huenda angekuwa analia anauguza vidonda mpaka sasa hivi na huo song wake usingeonekana.
Swala ni kwamba alikuwa amempenda.
Nani Zari? Unajua upendo una kikomo. Upendo kama ukiamua sasa hivi, unajua mtu kumwacha unakuwa umeshaamua. Mimi bana sawa nampenda huyu jamaa lakini acha nifanye kumwacha. Kwa hiyo unafanya maandalizi wewe mwenyewe, unajijenga kisaikolojia kwamba nikimwacha nitakuwa hivi na hivi na nikishamwacha nitakuwa nafanya kitu kama hiki. Hata kama mtu unampenda, upendo wako una kikomo. Huwezi ukaendelea kuumia eti kwa sababu tu unampenda. Kwa hiyo alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia, hata nikimwacha haitaniletea kesi kwangu wala sitaumia sana kwa sababu mimi ndo naamua kufanya maamuzi. Umeona?
Ndugu yangu naongea mapenzi ni moto.
Hamna, yaani mtu anayekuacha ni tofauti na mtu, yaani hata ukitokea ukaachwa, ulikuwa unampenda mtu utaumia tofauti na wewe ukisema kwamba namwacha. Kwa sababu ndio umeamua, hata kama ulikuwa unampenda, mimi nimeamua nimwache mwanamke. Unamwacha kwa, yani utakuwa free kabisa na utakuwa yani kiakili yako itakuwa ni sawa, lakini wewe ulikuwa una hili wala lile, unakuja unapiga simu kuanzia leo naomba usinitambue, naomba kufuta namba yangu, afu mtu hapatikani. Hiyo shock unayoipata inakuwa ni hatari, ni zaidi ya emotional shock.
Kwa Zari bwana ndo ameamua kushare na sisi huo ujumbe. Naona hapa comment zatu zimekuwa nyingi sana. Huyu anasema kwamba Mrs Dangote OG. Watu kumbe bwana bado wana moyo bwana Zari aweze kurudi nyumbani.
Bado yule ni shemeji.
Kuna sasa kwamba you are so beautiful. Kuna sasa kwamba unbreakable. Kuna sasa kwamba na ye nkazi ngwenda ngala wambula much love, much much love for you.
Na Waganda wenzie.
Kiganda hiki. Kuna sasa kwamba strong, bold and beautiful. Kuna sasa kwamba Zari, you are strongest woman I know. Kuna sasa kwamba wife wa taifa, favorite baby mama, we love you so much. Kuna sasa kwamba oh, unasemaje? Anasema kwamba siamini na kama ni kweli wewe ni strong woman, kubali ni kuoe. Ila nakukubali sana. Eti kama eti siamini na kama kweli wewe ni strong woman, kubali ni kuoe.
Aamini ile caption aloandika au
Kuna saa kwamba girl you are missed so much. Kuna saa kwamba I love Mama T. Kuna saa kwamba happy birthday in advance Mama T. Watu leo wameanza kumtakia, au sio?
Yep.
Kuna saa kwamba you inspired me woman. Hivi anazaliwa mwezi wa ngapi?
Itakuwa ni kesho kutwa 23 ya.
Tarehe 23. Okay. Kumbe zimekaribia bwana siku bwana za Zari kuzaliwa.
Zimefika.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.